We waiter, unaweza niwomia hii chai kidogo?
Sema customer. Ah, ni sawa, nipate dakika moja nakuja.
Sawa sawa. Na hii chai yenyu inapoa haraka.
Ah, usijali madam, ni penye sasa Nairobi kuna baridi mingi, elewa tu sawa.
Sawa, naelewa.
Lakini usijali na kusort.
Hebu ngoja kidogo.
Nini mbaya?
Mimi sijakwambia uniongeze chai, nimekwambia uniwomie. Sasa unaniongeza chai alafu ni nani atanilipia? Ama utalipa? Mimi sina pesa za kulipa.
Ah, madam usijali. Hii yenye na kuongezea sita kulipisha. Kwa hiyo hoteli yetu customer akitaka kuumiwa chai, badala ya kwenda kwa jikoni kunini kumuomia, si chukua tu chai moto kwa thermos na tunakuongezea kwa hiyo baridi, alafu inawomika.
Haya, ukweli.
Si ndio?
Sawa basi niongeze na ujaze kikombe. So you mean hii chai unaniwekea ni free?
Hii inakuwekea for free customers, kulipishi, hii ni free.
Haya. Ah, ni sawa basi.
Huku hivi kwetu kunataka kwa Thiongo and Sons Hotel and Hardware combined. Tuna serve kila kitu.
Haya.
Usiwahi tense ukiwa hapa.
Sawa sawa.
Enjoy your tea, sawa? Yes.
Ai, sasa nani ameniambia nimalize chai? Ningejua mtu anaongezewa chai ingine in case chai yake ipoe. Ai, ningekunywa polepole. Ai, sasa chai ya bure imenipita hivyo? Hapana, siwezi kubali chai ya bure inipite. I must do something. Lazima nikunywe hii chai ya bure. Waiter, dakika moja tafadhali.
Sema ndugu yangu. Sawa. Kwani kuna shida?
Ndugu yangu, kuna venye hii chai yangu imepoa, unaweza niwomia tafadhali?
Ati chai yako?
Eh.
Ah, lakini customer si ni maji hapa kuna chai?
Hii ni chai ndugu yangu, wewe kwani angalia ni hii ni chai.
Hapana customer. Customer, hii ni maji si chai.
Hii ni chai ndugu yangu, angalia vizuri.
Customer, kuna tofauti ya chai na maji.
Tofauti si kubwa sana, juu unajua chai inakuanga mixture ya maziwa na maji. Sasa ndugu yangu, mimi mdomo yangu ni ya maajabu. Venye nimekunywa hivi, venye nilikuwa nakunywa hivi, imeseparate maziwa na maji. Maziwa ikiingia kwa mwili, maziwa, sukari na majani zikaingia kwa mwili, maji ikabaki kwa kikombe ndugu yangu. Kwa hivyo hii ni chai yenye umeniletea. Ni hii mdomo yangu ni kufilter, imefilter, ni mdomo ya maajabu, ni mdomo.
Hapana customer. Customer, venye mimi naona umemaliza chai yako alafu ukachukua maji ukaingiza kwa kikombe. Hii ni maji, acha kunipima.
Ndugu yangu sijamaliza kunywa chai. Hata madam anaweza kuambia. Mimi hakuna maji nimeweka hapa. Ni mdomo yangu imefilter, imeseparate maziwa na maji, maziwa ikaingia ndani ya mwili. Hii yenye imebaki hapa ni kuchunga imechungwa.
Hapana boss. Hakuna kitu kama hii. Hii ni maji na siwezi kuongezea chai hapo hivi mimi.
Ndugu wangu niongezee chai kadogo.
Ah, siwezi kuongezea.
Ndugu acha hizo.
Hatuwezi fanya biashara hivyo ndugu yangu bana. Siwezi kuongezea chai hapa hivi ndani.
Sasa unaekea msichana, mimi unakataa kuniekea chai.
Huyu yake nimemuongezea sababu alikuwa na chai kwa kikombe. Hii yako ni maji. Hatuwezi fanya biashara hivyo.
Ndugu yangu niongeze chai.
Ah, hapana, hapana, haiwezi ndugu yangu.
Eh?
Haiwezi.
Ah, mi basi sitalipa basi kama siongezwi.
Wewe fanya aje? Ati? Hautalipa?
Mimi sitalipa.
Wewe sema ni pesa hukuwa nayo, acha ujinga wewe.
Sitalipa, nakwambia hiyo hoteli itakuja kuilipua. Hamuyuko fair kwa hiyo hoteli hapa hivi.
Unalipua nini? Hatuko fair nini?
Mna favor wasichana. Ai.
Wewe kama ni pesa hukuwa nayo ungesema una pesa, acha
Mimi mna favor wasichana kwa hiyo hoteli. Juu mimi kusema ukweli hii chai ndio umeniwekea alafu nakataa kuniongezea.
kama una pesa wewe toka nje uende.
Ah, hiyo hoteli inakuja kuilipua.
Una favor wasichana vitu gani?
Tunakuja kulipua huku.
Sipewe ukuwe msichana.
Hapana.
Kwenda huko kabisa. Huyu ni nani huyu sasa?
Si umesema hiyo hoteli yenu ni mzuri, kwani tena imekuwa mbaya?
Sasa customer ndamuongezeaje chai na hata hana chai kwa kikombe? Hawa ni wakora wa Nairobi hawa tunawajua.